Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Uwezekano wa kumfungulia mashtaka ya kumtoa madarakani Rais Donald Trump huenda ukawa na athari kubwa katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Maandamano dhidi ya ufisadi na ukosefu wa ajira Baghdad yasababisha vifo vya zaidi ya watu 110. Ni matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya. Karibu kwa habari za kuaminika kutoka sehemu mbalimbali za dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika. Mimi naitwa Kenneth Bwire. Tunaanzia katika sehemu za Uturuki ambapo rais wa Uturuki Tayyip Erdogan amesema kwamba wanajeshi wa Marekani wameanza kuondoka katika baadhi ya sehemu zilizo kaskazini mashariki mwa Syria baada ya mawasiliano yake ya simu na rais wa Marekani Donald Trump. Erdogan amesema mazungumzo kati ya maafisa wa Marekani na Uturuki kuhusu swala hilo yataendelea. Na Jumapili, White House ilisema kwamba hivi karibuni Uturuki itaendelea na mpango wake wa muda mrefu wa operesheni za kijeshi kuunda kile inaita kama sehemu salama kaskazini mwa Syria na kwamba wanajeshi wa Marekani watahusika katika mpango huo. Akizungumza na waandishi wa habari mjini Ankara kabla ya kuelekea Serbia, Erdogan pia amesema anapanga kwenda Washington kwa mkutano na Trump mapema mwezi Novemba. Amesema mkutano wake na Trump utaangazia mipango ya kuunda sehemu salama na kuongezea kwamba ana matumaini ya kusuluhisha mgogoro kuhusu ndege za kivita F-35 wakati wa ziara yake. Chama cha Ennahda chenye msimamo wa wastani wa Kiislamu kimepata viti vingi vya bunge katika uchaguzi wa Jumapili ambao ni watatu tangu kutokea mapinduzi ya kiraia kupitia maandamano mwaka 2011. Kura ya maoni ya shirika la Sigma Council iliyofanyika baada ya uchaguzi ulionyesha kwamba Ennahda kimepata asilimia 17.5 ya kura huku chama cha Herald of Tunisia cha mumiliki wa vyombo vya habari anayezuiliwa gerezani Nabil Karoui kikiwa na asilimia 15.6. Vyama vyote viwili Ennahda na Heart of Tunisia vilikuwa vimedai ushindi na vyote vimefutilia mbali uwezekano wa kushirikiana katika uongozi. Chama cha Ennahda kimetabiri kwamba kimepata viti 44 vya bunge katika bunge ambalo chama kinahitaji angalau viti 109 kudhibiti utendakazi wake. Hesabu hiyo hata hivyo inaonyesha kupungua umaarufu wa chama hicho ikilinganishwa na mwaka 2014 kilipopata viti 69. Wachambuzi wanatabiri hali ngumu katika uundaji wa serikali. Zaidi ya wagombea 15,000 kutoka vyama vya kisiasa mbalimbali, miungano ya vyama vya wagombea huru na washirika walioshiriki uchaguzi huo unaolenga kujaza nafasi 217 pekee. Maelfu ya wapiga kura walishiriki shughuli hiyo katika vituo 13,544 na maafisa wakisema uchaguzi ulifanyika katika mazingira yaliyotulivu. Hali ya jazba inaendelea kuongezeka Marekani huku uchunguzi unaolenga kumfungulia mashtaka ya kumwondoa madarakani Rais Donald Trump ukiendelea kupata nguvu. Mgogoro wa kisiasa kuhusu utawala wa Rais Donald Trump huenda ukasababisha mgawanyiko mkubwa wa kisiasa kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka ujao 2020. Mwamoyo Hamza anasoma ripoti ya Jim Malone.
Schiff has now been proven to be a liar. We've known it for 3 years.
Kutoka ndani ya White House, Rais Donald Trump amejiweka katika hali ya kupambana na Wademokrat walioanzisha uchunguzi wa kumfungulia mashtaka ya kumwondoa madarakani.
People have said to me, how does he handle it?
Watu wameniuliza jinsi ninavyokabiliana na hali hii, kwa sababu yote yanayoendelea ni udanganyifu.
Because it's all a fraud. And because of that, and because I know that I'm right, and because I'm doing a great job for the American people, I'm very, very happy living the way I'm living.
Kwa sababu najua kwamba sijafanya kosa na kwamba nawatumikia vizuri sana Wamarekani. Nina furaha sana na jinsi ninavyoishi.
Trump vilevile anashambulia vyombo vya habari.
But much of it is corrupt.
Kwa kiasi kikubwa mambo mengi yamejaa ufisadi. Vyombo vya habari nchini humu vimejaa ufisadi na ni adui wa watu.
Wademokrati katika baraza la wawakilishi la bunge la Marekani wanaangazia mawasiliano ya simu kati ya Rais Trump na rais wa Ukraine Yanayoripotiwa kuwa ya kutaka Ukraine kuchafua sifa ya mpinzani wake wa kisiasa, mgombea wa tikiti ya uraisi kwa chama cha Democrat Joe Biden.
To try to effectively coerce a foreign leader that is completely dependent on our country for military, economic, diplomatic, and other support, to intervene in our election to help his campaign.
Hatua ya kujaribu kumshawishi kiongozi wa nchi nyingine ambayo inategemea nchi yetu kwa msaada wa kijeshi, kiuchumi, kidiplomasia, kuingilia uchaguzi wetu kwa kumsaidia katika kampeni ni makosa makubwa na ni ufisadi mkubwa.
It's hard to imagine a more corrupt course of conduct.
Trump anasisitiza kwamba hajafanya kosa lolote, akisema mawasiliano yake ya simu na rais wa Ukraine yalikuwa mazuri tu. Lakini wataalamu wa sheria kama Paul Schiff Berman wanasema madai dhidi ya Trump yana uzito mkubwa.
The entire purpose and content of the call as released by the White House is only to further the president's personal political efforts to hurt one of his political opponents.
Lengo kubwa la yaliyomo kwenye mawasiliano yao ya simu yaliyotolewa na White House ni kufanikisha malengo binafsi ya rais na kisiasa kumharibia mmoja wa wapinzani wake.
And that's an abuse of power and authority that goes beyond any.
Hatua hiyo ni matumizi mabaya ya madaraka kwa kiwango ambacho hatujawahi kuona.
Lakini je, tabia ya Trump ina uzito wa kutosha kumwondoa madarakani?
I think the real question will be whether it rises to the level of offense, and I think that's going to be, it might be helpful there in the investigation if they can find a pattern of this type of behavior, in his other interactions.
Nadhani swali halisi ni iwapo inakidhi kiwango cha kufikia kosa la kumwondoa madarakani. Huenda likawa muhimu katika uchaguzi iwapo watapata muundo fulani wa aina hii ya tabia katika mawasiliano yake na viongozi wengine.
Mzozo wa kumfungulia Trump mashtaka umeanza kuzua hisia kali kuhusu Trump kati ya wafuasi na wapinzani wake, na huenda ukaharibu zaidi hali ya mgawanyiko wa kisiasa ambayo tayari inashuhudiwa nchini, anavyosema William Galston wa taasisi ya Brookings.
The polarization is both increasing and deepening, and there is no getting around the fact that we are in for months of conflict around this issue.
Hali ya mgawanyiko inaendelea kuongezeka na kuingia zaidi katika fikra za watu, na ni dhahiri kwamba tumo katika mzozo ambao utadumu miezi kadhaa, utakaosababisha matatizo makubwa katika hali ambayo tayari ni tete.
Will pour gasoline.
Mjadala huu kuhusu Rais Trump kufunguliwa mashtaka bila shaka unaingia katika kinyang'anyiro cha urais mwakani ambacho kina ushindani mkali, kama anavyosema John Hudak wa taasisi ya Brookings.
The next 5 to 8 weeks is probably going to tell us a lot more about the 2020 presidential election than the last 3 years have.
Katika muda wa wiki 5 au 4 zijazo, tutaona na kushuhudia mambo mengi yatakayotupatia taswira kuhusu uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2020 zaidi ya yale tumeshuhudia miaka 3 iliyopita.
Lakini Trump amezoea vita vya kisiasa na hivi anavyopitia kwa sasa huenda vikaamua hali yake ya baadaye katika uongozi wa nchi. Mapambano baina ya vikosi vya usalama na waandamanaji wanaopinga serikali yameua watu wasiopungua 15 katika eneo moja la mji wa Baghdad, polisi na watoa huduma za afya wamesema leo, na kufanya idadi ya watu waliokufa kufikia kiasi cha 110 baada ya wiki moja za ghasia. Wizara ya mambo ya ndani ya Iraki inasema zaidi ya watu 6,000 wamejeruhiwa. Ghasia zilizuka kwanza katika mji huo mkuu wa Iraki Oktoba mosi kwa madai ya kazi, huduma na rushwa za kisiasa. Serikali imekubali kufanya mageuzi kadhaa ikiwa ni pamoja na kutoa ruzuku katika kodi za nyumba, msaada wa pesa kwa watu wasio na kazi na mafunzo ya kazi kwa vijana. Lakini waandamanaji wanadai mabadiliko makubwa zaidi kutokana na kile wanachosema ni kukithiri kwa rushwa nchini humo. Maelfu ya watu waliojiandikisha kupiga kura wanashiriki katika uchaguzi wa bunge nchini Tunisia, uchaguzi wa tatu tangu mapinduzi ya mwaka 2011. Zaidi ya wagombea 15,000 kutoka vyama mbalimbali, ushirika wa vyama na wagombea binafsi wanawania viti 217 katika bunge. Jumla ya vituo vya kupigia kura zaidi ya 13,000 vilifunguliwa mapema asubuhi na asilimia 45 ya wapiga kura inatazamiwa kujitokeza kupiga kura. Watu wapatao milioni 3 waligomea raundi ya kwanza ya uchaguzi wa rais, lakini wananchi wengine wanawalaumu sana watu wanaopinga upigaji kura kwa kutumia mitandao ya kijamii na wao wenyewe hawajitokezi kupiga kura. Kiasi cha wahamiaji 570 katika kambi moja iliyojaa watu kwenye kisiwa cha Lesbos wamewasili katika bandari ya Pirea, Ugiriki hivi leo, ambako mabasi yanawasubiri kuwapeleka katika kambi ndani ya nchi. Wakimbizi hao walivushwa na feri kutoka Lesbos Jumapili, na maafisa wanasema hiyo ni sehemu ya mpango wa kupunguza msongamano wa watu katika kambi ambako watu 13,000 walikuwa wanaishi katika eneo lililokusudiwa watu 3,000 tu.
Korea Kaskazini inasema hakuna namna Marekani inaweza kuwasilisha mpango mbadala katika programu yao ya nuklia iliyosimamishwa kwa wiki mbili baada ya majadiliano yaliyofanyika Sweden baina ya nchi hizo mbili. Marekani na Korea Kaskazini zilikuwa zinafanya mazungumzo ya kiwango cha chini Sweden, lakini mazungumzo hayo yalivunjika Jumamosi. Wizara ya mambo ya nje ya Marekani inasema ilikubali mwaliko wa Sweden kama hatua ya kurejea kwenye mazungumzo kamili mjini Pyongyang. Lakini Korea Kaskazini inasema Marekani ilikuwa inatekeleza tu malengo yake ya kisiasa.
Na habari nyingine za dunia zimesomwa na Mwamoyo Hamza. Unatazama Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika, VOA. Kikwazo cha udhamini pindi tu mtu anapoomba mkopo huenda kikapata utambuzi ama utatuzi nchini Tanzania. Kikipata utambuzi huo itakuwa ni baada ya jitihada za uwekezaji katika udhamini wa mikopo kuanza kwenye taasisi ya fedha na benki nchini Tanzania. Kwa muda sasa, wajasiriamali wamekuwa wakilalamikia kukosa mikopo na sababu ya kutokuwa na udhamini, hali inayowakwamisha kuanza biashara zao wenyewe. Mwanahabari wetu wa Dar es Salaam Idi Uwesu anaripoti zaidi.
Imani ya wadau wa sekta hii inakuja baada ya shirika la Marekani la maendeleo ya kimataifa USAID na benki ya Amana kutia saini makubaliano ya dola milioni 10 kwa lengo la kuimarisha uwezo wa benki hii kutoa fedha za shughuli za kilimo na biashara ndogo ndogo na za kati.
Lakini sasa ukishakuwa na dhamana hii, na hii dhamana ni kubwa sana na ni dhamana nzuri kwa sababu inatoka kwenye serikali ya Marekani. Kwa hiyo ni dhamana tunaziita ni dhamana ambazo ni first class. Kwa hiyo itasaidia sana kuondoa hiyo tatizo la kidhamana na tatizo la kibenki kupata hasara kwa kukosekana kutoa mikopo ambayo haina dhamana nzuri.
Fedha hizo zimelenga kutoa uwezo katika uwezeshaji wa shughuli za makundi ya wanawake na vijana ambao wamekuwa wakihangaika na mikopo. Hatua hii ni kuendelea kuunga mkono jitihada za serikali ya Tanzania katika kuwainua kiuchumi watu wake.
Kwa hivyo nafikiri leo tuna matumaini sana kwamba tutaweza kusaidiana na wakulima hasa kwenye sekta ya kilimo, lakini hasa wanawake na vijana. Na sisi wa USAID tunajaribu sana kuunga mkono sekta ya kilimo, lakini pia tupo hapa tukiwekeza kwenye elimu na afya na utawala bora.
Ikiwa ni mara ya kwanza kwa serikali ya Marekani kuingia makubaliano kama haya na benki ya Kiislamu kusini mwa jangwa la Sahara, hii ni fursa kwa wadau na mashirika yanayowezesha wakulima, kwani sasa elimu anayoitoa kuhusu uwekezaji na biashara itawezekana kufanywa kwa vitendo kutokana na wepesi wa upatikanaji wa mikopo.
Mlango mpya umefunguka ambao kwamba sasa tunaweza kwenda Amana Bank tukakopa, lakini kwa kudhaminiwa na USAID. Tofauti na kawaida inabidi upeleke wewe kama una hati ya nyumba upeleke au dhamana nyingine yoyote, kitu ambacho kijana anayemaliza chuo ambaye amesomeshwa na mama maskini, mzazi maskini, inakuwa ngumu sana kuwa na dhamana.
Naona mwanga kwamba tutaweza kuwawezesha vijana wetu, kuwawezesha akina mama katika ngazi mbalimbali kuweza kupata mitaji kwa ajili ya kuendeleza kilimo cha mchele ili tuweze kupata mchele ulio na viwango.
Sekta ya wafanyabiashara wadogo na wakati Tanzania ni miongoni mwa sekta zinazobeba watu wengi, wakiwemo wahitimu wa vyuo mbalimbali ambao wana ndoto za kuanzisha na kukuza biashara zao. Wataalamu katika masuala ya uwekezaji na biashara wanasema ipo kazi ya kufanya kwa sekta hii, kwani itakuwa na mchango mkubwa katika uchumi wa taifa. Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Ulimwengu unapoadhimisha siku ya makazi, mamia ya watu wa Sengwer wanaoishi katika msitu wa Embobut magharibi mwa Kenya wametembea kilomita 450 hadi jijini Nairobi kushinikiza serikali ya Kenya kukoma kuwafurusha katika eneo ambalo kwa miaka mingi wamelitambua kama nyumbani kwao. Wazee wa jamii ya Sengwer wameshutumu serikali ya Kenya kwa kupuuza vipengele vya katiba na kutozingatia haki yao, wakitaka kutambuliwa kuwa Wakenya. Wamefika katika ofisi ya Rais Uhuru Kenyatta jijini Nairobi.
Kenya Forest Service constantly wameendelesha forceful evictions. Manyumba zetu ya watu wetu wamechomewa, wamefurishwa, watu wanaishi kwa pango, watu wanaishi in makeshift houses as if we are not Kenyans, as if we are aliens.
Ndio tukakumbuka sasa, hebu twende tulilie kweli, Tupatie sisi haki yetu, tukae kama watu wote.
Ardhi yetu ya urithi, mali tulisaliwa, wababu zetu wameisha kama nyumbani, tumefurushwa kula mara nyingi, tumenyang'anywa sehemu kubwa, imekuwa forest. Sehemu ile ndogo ambayo tunafikiri tunaweza kufinyania pale, sasa tuko hali ya kufurushwa, na tungetaka tu tuje tukubaliwe, tuwa na haki ya kurithi hiyo sehemu.
Kwa sababu tumenyanyaswa kina baba yetu hata na uzee, mpaka sisi wasichana mpaka uzee tumekaa katika unyanyasaji, tujapata haki yetu. Wasungu walitufurisha katika ardhi yetu.
Na mnachukua mapumziko ya sehemu ya kwanza Duniani Leo kutoka Sauti Amerika. Na karibu katika sehemu ya pili ambapo moja kwa moja naungana na mwenzangu Mary Mgawe akiwa katika jiji la Dar es Salaam kukuletea mjadala kuhusu wasanii na usanii nchini humo. Karibu Mary.
Asante sana mtazamaji kwa nasi siku ya leo. Naitwa Mary Mgawe na hivi leo basi niko na mwenzangu Abdalla Nyanzi.
Yes.
Moja kwa moja kutoka Global Publishers hapa jijini Dar es Salaam, mimi nikiwa kule VOA Washington DC, lakini leo tumetembelea hapa kwa mjadala maalum Abdalla.
Ndio, na kiujumla tu nikukaribishe mtazamaji wa VOA na siku hii ya leo kwa kushirikiana vizuri kabisa na Global TV Online kutokea hapa Tanzania, na tuko na mjadala hapa hasa katika upande wa filamu,
Mfumo mzima wa filamu kuanzia ulivyokuwa hapo awali na mpaka hivi sasa, ambapo inaonekana pengine mfumo huu sasa unashuka.
Lakini pia tuangalie namna ambavyo wanafanyaje sasa kujinasua kutoka hapa.
Kazi zao.
Tuko na Kelvin Martin ambaye yeye ni mdau mkubwa sana kwa maana ya kwamba kampuni ambayo anaisimamia ndiyo inawezesha movie lakini pia filamu mbalimbali ambazo zinatokea hapa Tanzania kuweza kuwafikia wale ambao ni walaji, kwa maana nazungumzia ni Swahili Flix. Lakini pia niko na mwongozaji, tuko na mwongozaji kwa maana director, mwandishi wa filamu mbalimbali. Atatuambia pia baadhi ya filamu ambazo ameshawahi kuziandaa na zikafanya vizuri. Anaitwa Lamata. Lakini pia tuko na Dora ambaye yeye ni msanii mwigizaji wa kike. Umbo lake na namna ambavyo anavyofanya tutaweza pia kufahamu hapa hapa kwenye mjadala. Moja kwa moja basi tuanze na mjadala wetu tukianza na mwandishi wa filamu Lamata. Tuko hapa kwa ajili tu ya kujadiliana namna ambavyo soko la filamu, nini hasa kinafanya soko hili linakwama?
Yaani kwanza mimi kama binafsi siamini kama soko limekwama toka tulipofika, kwa sababu sisi bado ni wachanga na tunapambana. Nikisema soko limekwama, maana yake nimeiua kabisa industry. Lakini soko halijakwama, ila kuna vitu tu vidogo vidogo ambavyo tunatakiwa tukivifanya soko letu litaendelea kuwa vizuri. Haijakwama, ila tu ni sukosuko ya kawaida.
Mimi nimependa hapo jinsi ambavyo umesema inakwama. Sasa tusiseme basi limekwisha kabisa, lakini tuseme hizo changamoto ambazo mnazipata ama hiyo misukosuko ni ipi basi?
Cha kwanza kikubwa ni mambo ya piracy ndio alileta sababisha kabisa sisi soko letu hivyo kama unavyosema kukwama, labda kuto kusonga mbele. Pia hata sisi wenyewe watengenezaji, maproducer, ilifikia hatua unajua hata mlaji unamlisha chakula lazima kuna chakula anatamani kula chakula kizuri, hamna napenda kula chakula kibaya. Lakini ilifikia hatua maproducer tukawa wengi, waandishi wengi, mtu ana story yake huko katoka nao inamhusu mama yake tu, yani kitu ambacho hakielewi. Anashuti, kamchukua mjomba wake, sio nani, watu hawajui kuigiza. Imani tu bana, nikipeleka sokoni naenda nauza. Nikishaweka msanii mmoja mkubwa mbele kwenye kamera na kwenye cover nauza. Kwa hiyo ikafikia hatua tunashuti movie, hata mtu akiangalia nyumbani anasema yani mtu ndio maana bongo movie, yani bongo movie ni movie sasa hivi inachukua kama ni movie mbaya. Nimeangalia movie moja ya nje ni kama bongo movie tu, yani haina thamani. Kwa hiyo ilifikia kwa sababu tulikuwa tumeingia ni yani watu katoka kijijini ana hela zake tukafika kamlipa msanii tumeshuti.
Kaza.
Kaingia fulani tena ametunga story, mimi najua story, anaandika hajui hata misingi ya story, story mwanzo kati mwisho mtu hajui. Lakini tu tunashuti tu ili mradi. Kwa hiyo ilifikia hatua kwa siku zilikuwa zinaingia movie 4 5 kwa siku. Hadi 10 zilikuwa zinafikia, zinaingia sokoni kwa siku. Imagine tena nafikiri ni sio 2000 na ngapi, 14, 13 hapa 15 kuelekea hivi. Ndio zilikuwa movie hivi. Kila wiki ni movie sio chini ya 7 8 zinatoka. Hii imagine na kweli. Hata huyo mlaji atachagua movie gani? Unashangaa katika hizo movie 10 moja tu labda ndio movie nzuri. Zingine zote mtu akiangalia nusu anaacha nusu. Yaani hapo ndio soko letu lilipoanza kulegea kwa sababu tulikuwa anaingia kila mtu yani anafanya movie.
Sasa kitu kizuri tu ni kwamba wewe ukiwa kama mwandaaji, tunaye ambaye unajua unamletea huyu kwa ajili ya kuwafikishia walaji wa.
Ndio.
Nataka nisikie kwako Kevin Martin. Hili swala la mkwamo, amesema kwamba kuna kipindi kulikuwa kunaingia zaidi ya movie 10 sokoni, lakini sasa hivi tunaamini kwa tafiti tu ndogo ambazo tunazifanya ni tofauti na kipindi cha nyuma. Nini hasa kinasababisha hili?
Labda ningeanzia na aliposema Lamata kuhusu Bongo Movie imekuwa ni kama movie mbaya ambazo hazina kiwango, movie ambazo kidogo hata sisi sasa hivi ukiambiwa uangalie movie ya Bongo Movie huwezi. Sawa. Kwa hiyo sisi tunachotaka kufanya ni kuset standard ya movie au za movie ambazo tunaleta, na hata kwa mpaka sasa hivi tuna movie kibao, tunapokea karibia movie 10 mpaka 14 kila wiki. Unaona, hizo ni movie nyingi sana. Kwa hiyo tuna movies nyingi, ila kati ya zile bado tunaangalia ni movie gani ambazo zina quality standard na ni movie ambazo, kwa maana platform yetu sisi kiufupi ni streaming platform ambayo itawezesha watu kuangalia movie popote pale walipo. Unaona, kwa hiyo hiyo inamaanisha nani kote duniani. Kwa hiyo inamaanisha tunachokitoa tunataka kiwakilishe sanaa yetu au tasnia ya Bongo Movie, lazima kiwe na standard fulani. Kwa hiyo sisi tunaanzia hapo kuangalia quality control sana sana, na vile vile kukuza tasnia hii kwa ujumla, because sasa hivi teknolojia na utandawazi zimekuja kufanya uangaliaji wa movie sio kama ilivyokuwa zamani. Kwa tunaenda kwenye majumba ya movie, kwenda kwenye matheater kununua DVD na vitu kama hivyo. Lakini sasa hivi kila mtu anaangalia movies kwenye mtandao, YouTube, sijui Netflix na nini. Kwa hiyo sisi tuko kwenye niseme wigo hilo hilo la movies kuangaliwa popote pale mtu ambapo atataka kuangalia movie.
Unajua kuna bongo movie siku hizi na kuna movie na kuna tamthilia. Kwa hiyo mtu anaona bora afanye tamthilia kwa sababu uwekezaji wake kidogo una save kuliko movie ambayo unatoa siku moja alafu haikubaliki na watu. Kwa hiyo ni bora mtu ajipange kwa ajili ya kitu kikubwa. Yeah.
Lakini unaona sasa labda pengine kuna kusonga mbele katika eneo hilo la uigizaji.
Sana sana. Siku hizi kuna vipaji vingi, watu wanafanya kazi kubwa na tunaona tofauti na kusema hii ni bongo movie tu. Siku hizi watu wanaamka, wanafuatilia sana movie, tamthilia hususan.
Lamata amezungumzia kidogo kuhusu capital. Wewe sijui kwa upande wako mchango wako ni nini katika hilo?
Yuko sahihi, yuko sahihi sana, kwa sababu ukiwaza labda mimi nataka nitunge movie yangu, sawa, nimemwandaa Jackie yule pale au nimemwandaa Kajala labda au Gabo au Dora, anyway. Sasa nitampa nini? Au maybe yes, kama alivyoongelea kwenye cover, unamweka msanii mkubwa ili kusudi tu movie iuze. Mtu anaogopa kufanya vitu vikubwa kwa sababu hamna pesa. Kwa hiyo anafanya vitu fulani kumlipa mtu fulani tu, lakini wengine wanakuwa na mioyo. Kwa hiyo kitu kinachotoka sasa hakina ubora, ni kweli,
Okay, hapo hapo unasema unafanya kitu kidogo kwa sababu hakuna pesa. Tunapotayarisha kitu kikubwa, ni kweli watu wanashindwa kuja kuwekeza kwenye pesa, kwamba tutayarishe sasa filamu kubwa ambayo itaweza ikavutia watu wakaja kuwekeza. Hakuna hilo.
kwa sababu watu bado wanafikiria bongo movie. Ninaposema bongo movie, kama alivyosema director kwamba watu bado wanafikiria bongo movie ni movie fulani ambazo hazina maana wala thamani ya watu. Kwa hiyo bado tunajikanyaga, bado tunahitaji msaada mkubwa sana. Watu pia waelewe, bado na wanaotuwekeza, amini, wanaotushika mkono wawe active. Yes.
Kwako Kevin, mbali na kuwasaidia kusambaza, huwa mnatoa masuala ya capital, kwa sababu tunaona pale director, msanii wanazungumzia masuala ya capital ikiwa kama changamoto. Mimi nikiwa nimeshatayarisha mswada wangu wa filamu na una zaidi ya pesa nyingi ambayo mimi nashindwa kuweza kuiafford, kujikimu, yani kwa maana kuingiza kwenye system. Ninyi kama Swahili Flix, mbali na kuisambaza, mnaweza kutoa msaada wa kumwezesha mtu kudirect movie yake?
Kwa sasa hivi ndio tunafanya hivyo na tumeshafanya hivyo na wasanii au kwenye movies kadhaa. Na kuna kazi ambazo tumeshapokea tayari na kuna kazi ambazo tunatengeneza au tunatayarisha sisi wenyewe. Kwa hiyo kwa sasa hivi sisi tunachofanya ni tunafanya chochote kiwezekanacho ili kuwezesha ili gurudumu liendelee kusogea.
Kuna swala ambalo labda limejitokeza la piracy. Sijui kwa upande huo mnadhibiti vipi?
Sasa kwetu sisi ni kitu kirahisi sana, kwa maana piracy ni watu wanapochapisha vitu kama CD zinasambaa, zinakuwa copied na vitu kama hivyo. Kwetu sisi huwezi ukasema kwamba unachapisha sijui CD. Hizi ni soft copy ambazo zote ziko uploaded na mtu anayeweza kuangalia ni yule aliyelipia. Kwa hiyo sisi tunapokusanya zile fedha, the more people watch kipindi chako, tamthilia yako, ina maana ndivyo wasanii wataendelea kunufaika na kazi zao.
Unakubaliana na hilo, director?
Kwa kweli ni teknolojia. Unajua sasa hizi imekuwa hata nchi za nje sasa hizi mambo ya CD sijui nini vimeshapitwa sasa hivi hawafanyi.
Ndio.
Kwa hiyo kitu kama hicho Swahili ukileta ni kitu kizuri kwa sababu ni watu tu wenyewe sasa wa Tanzania kuwa waelewa kwenye hilo. Kwa sababu unaona kwanza inarahisisha, yani unaipata kitu kwa wakati unavyotaka wewe muda. Sio mpaka niende dukani, niende Kariakoo, sijui niende wapi nikakodi, hivi vinakuwa wewe mwenyewe ndani kwako kikao unaangalia.
Uende ukanunue. Ndio.
Kwa hiyo ni kitu kizuri kikubwa kama wataenda vile ambavyo sisi tunatamani kwenye industry. Unajua walikuja watu wengi, unajua wawekezaji sijui nani nani, kwa asilimia kubwa wengi wamekufa. Na sijui kikubwa tatizo ni nini hasa, kwa sababu siwezi kujua kwa sababu siko huko, labda mambo ya teknolojia na nini. Lakini pia kikiwa kuna process nyepesi, unajua hata kuingia kwenye mtandao kikiwa kuna urahisi inakuwa ni rahisi. Mfano kama YouTube tukiingia umeshakatwa, ushaangalia. Unajua kuna wepesi pia kwenye hilo, itakuwa ni kazi rahisi sana.
Asante sana mtazamaji wa VOA kwa kushirikiana na Global TV, na siku hii ya leo tulikuwa na mjadala mpana sana, ulijikita zaidi kwenye soko la filamu Tanzania. Tulikuwa na wadau lakini pia waigizaji. Tulikuwa na Mr. Kelvin Martin ambaye yeye ni mdau wa upande wa usambazaji kutoka Swahili Flix, lakini pia tulikuwa na director Lamata na mwigizaji Dora ambaye yeye naye ametoa yale ambayo nadhani imesababisha kukwama hapa. Mimi ni Abdallah Nganzi, nilikuwa na
Mary Mgawe moja kwa moja kutoka Washington DC, lakini hivi leo tuko hapa Dar es Salaam. Nikuache tu na ujumbe mtazamaji, na wewe mpenzi wa filamu na mwigizaji wa filamu, kwamba wasanii tujitambue, tupendane.
Naam, tuingie sasa viwanjani na nahodha Sunday Shomari.
Asante sana Kenneth Bwire. Na michuano ya riadha ya dunia huko Doha, Qatar imekamilika jana Jumapili, huku Marekani ikichukua ushindi katika mbio za mita 400 za kupokezana vijiti, huku amejipatia medali 29 kwa jumla, ikiwemo dhahabu 14 mbele ya Kenya na Jamaica ambao walipata medali 11 na Jamaica 3 za dhahabu, huku Kenya ikiwa imejipatia medali 5 za dhahabu. Marekani ilipata ushindi wa kishindo za mita 400 kupokezana vijiti na kuthibitisha kutamba kwao katika mbio hizo baada ya ufalme wao kuondolewa kwenye eneo hilo miaka miwili iliyopita. Jamaica walipata nafasi ya pili na Belgium wakafuata, wakati ndugu wawili Dylan na Kevin Borlée walikimbia kwa karibu kujichukulia medali ya shaba. Na kwa upande wa wanaume, Timothy Cheruiyot wa Kenya alijipatia ushindi wa mbio za mita 1500 akiwaacha hoi mabingwa wa Olympic. Kijana huyu mwenye umri wa miaka 23 alichukua medali ya fedha miaka miwili iliyopita. Aliongoza tangu mwanzo wa mbio hizo na kuwa hatarini kupoteza ushindi wake, lakini alifanikisha kumaliza mbio hizo katika muda wa dakika 3 sekunde 29.26 na kuchukua ushindi wa 5 wa Kenya katika michuano hiyo. Joshua Cheptegei wa Uganda alichukua ushindi katika mbio za mita 10,000 akijipatia ushindi wake wa kwanza wa dunia na kupata medali ya pili kwa nchi yake katika michuano hiyo. Cheptegei aliendelea kuongoza kwa karibu muda wote na katika raundi ya mwisho aliwapita Rhonex Kipruto wa Kenya na Yomif Kejelcha wa Ethiopia na kumaliza katika muda wa dakika 26 sekunde 48.36. Na ni kufikia hapo basi ni kwa michuano hiyo ya riadha. Kenneth Bwire, narudi kwako, asante sana.
Nakushukuru sana Sunday Shomari kwa muda wako. Asante sana msikilizaji kwa muda wako kuweza kutazama Duniani Leo. Hadi kesho panapo majaliwa. Mimi naitwa Kenneth Bwire.